Siku ya jana ambayo ilikuwa tariki 30 ya mwezi wa kwanza, mwimbaji wa nyimbo za gospel toka Marekani ambaye anajulikana kama Joshua Promise aliachia kazi, na hiyo kazi, lakini tulivyoamka asubuhi kazi hiyo hatukuiweza kuiona kwenye YouTube, na tumejaribu kuangalia, inasemekana video iko private, lakini bila kujua kitu gani ambacho kimetokea kimesababisha hadi video iwe private. Sisi Masifa Entertainment tumeamua kumtafuta ndugu Joshua Promise na kuweza kumuuliza ni kitu gani kimesababisha video yake isionekane online. So tumeweza kumtafuta ndugu Joshua Promise na sasa hivi tutakwenda kumpigia simu tumsikilize atatuambia nini kuhusu kazi yake ambayo imetoa pale jana, sasa hivi haionekani kwenye YouTube tena. Twende tumsikilize ndugu Joshua Promise atatuambia kitu gani. Halo.
Hello.
Sijui naongea na ndugu Joshua Promise.
Yeah, ndo mimi mtumishi wa Mungu. Habari za huko?
Tunashukuru Mungu sana tuko wazima. Ndugu, sisi unaongea na watu wa Masifa Entertainment toka Uingereza, na tulikuwa na jambo letu, ndio maana tumependa tukutafute leo tuongee nawe kidogo, kama sijui kama una muda.
Alright. No, of course, go ahead. Yeah.
Oh, yeah, nakumbuka pale jana tariki 30 mwezi wa kwanza ilikuwa ni Friday huku kwetu, ilikuwa ni Saturday hapa kwetu Uingereza.
Right.
Tumeona kwenye YouTube umetoa kazi, ambayo ni wimbo wa Kibembe unaitwa Ese Yalokela. Hiyo video imetoka jana, lakini hivi tunavyoongea sasa hivi video hiyo haionekani kwenye YouTube. Sijui kuna kitu gani kimetokea hadi video ikakuwa, kwa sababu inasema kama video iko private.
Okay, kwanza nishukuru sana Masifa Entertainment kwa kunitafuta na kuweza kujua lipi linaloendelea.
Aha, ndio.
Hiyo ni kuonesha ni upendo na mapenzi ya watu katika kazi ama huduma zangu. Ni kitu cha pili ni kwamba niombe radhi na kuomba msamahani kwa mafans, mashabiki pamoja na wapendwa na watumishi wa Mungu ambao walikuwa na hamu ya kuipokea hiyo dose. Ni kwamba kuna tatizo lilitokea katika kazi. Unajua kuna ajali za kazini na kuna sababu ambazo waga zinatokea kwenye kazi ikafanya watu wakasitisha kazi ama kusimamisha.
Ndio.
Nafikiri mimi sitakuwa wa kwanza ama wa pili kufanya hivyo, lakini kiufupi tu kuna mambo fulani yalikuwa hayajabanwa vizuri kwenye kazi, kukawa kuna ajali fulani kwenye kazi ikawa imezuliwa, lakini nafikiri muda si mchache tutakuwa tumeiachia tena. Yeah.
Okay, kwa sababu unajua watu wengi walikuwa na maswali mengi, sijui kuna wengine wanafikiria labda ni kwa sababu umeona video itembee vizuri ndio maana umeitoa. Sijui unaweza kuwaambia watu waje kuhusu hilo ambao walikuwa wanafikiri labda ni kwa sababu wimbo hautembei vizuri kwenye YouTube.
No. Sio hiyo. Kwanza katika nyimbo zangu zote nina nyimbo karibuni 35 on YouTube zikiwemo audio na video.
Ndio.
Huu ni wimbo ambao uliokuwa na mafuta ya Mungu mengi na ukapokelewa kwa kishindo kikubwa. Katika masaa matatu manne ulikuwa umefikia viewers 1500 ambazo watu wameziangalia ama uangalie wa wimbo, ikiwa na maana wimbo una nguvu zile zile, si kwamba viewers zilikuwa zimecheza, sio hilo.
Ndio. Ndio.
Na natumaini pamoja na kusitishwa na kusimamishwa ili tena uende tena juu, nina uhakika Mungu atajitukuza, utakuwa na mapokezi makubwa tena sana. Yeah.
Sasa tuwaambie mashabiki wa Masifa Entertainment na wapenzi ambao wanakufuatilizia ndugu Joshua Promise kitu gani sasa hiyo, kwa sababu hivi imekuwa ni muda sasa hatuione kwenye YouTube, itarudia siku gani au wakati gani tena itakuja irudie tena YouTube hiyo huo wimbo wako?
Ndio. Ya, nafikiri management inaifanyia kazi, ADM Senga anaifanyia kazi na hivi vitu vitakuwa, niseme kiufupi, muda si mchache, hatutokuwa na dakika 30 mbele ama 25, wimbo utakuwa hujatoka, utakuwa tayari uko hewani na watu wataenjoy. Na tungeomba na kupendekeza, please, please tena na wasii na kuombeni ile hamu na ule upendo uliokuwa mwanzo wa kushare tuweze kurudisha tena, ili mradi ujumbe wafikie walengwa.
Ndio.
Yaani ndani ya dakika chache tu 20 ama 30 wimbo utakuwa uko out. Yeah.
Okay, vizuri sana. Sasa tunashukuru sana kupata nafasi ya kuongea nawe ndugu Joshua Promise. Tukiwa na mengi tutakwenda kuyaongea tukishaona tena video ikirudia kwenye YouTube. Kitu gani ambacho unapenda kumalizia kwa kuwaambia mashabiki wako kuhusu kazi yako ya mwaka huu, umejipangaje kwa kutoa kazi, kwa sababu tunaona ndio mwaka umeanza hivi na kazi unaona zinatoka sana. So wewe unajipangaje kama wewe?
Ya, nafikiria mwaka huu ni mwaka wenye kishindo na nafikiria hata kazi yenyewe ilikuwa na majibu tayari. Mwaka huu ni wenye kishindo kwangu, nina ngoma zaidi ya 5 ambazo mtu yeyote akizisikia ni ngoma zitakazodumu, sio ngoma zitakazo trend. Maana naomba Mungu anisaidie ngoma zitakazodumu, sitaki ngoma itakayo trend ndani ya mwezi napotea. Na kazi ziko nyingi, mashabiki mafanzi wawe tu karibu na channel yangu ili mradi wasio wanapitwa na yale ambayo Mungu amenipa kuwapa watumishi wake. Mambo ni makubwa na ni mengi. I say, mengine yako chini ya management, yako juu ya uwezo wangu, inabidi ninyamaze ili mradi wajionee kile ambacho nitakachokuwa nimewafikishia. Mpaka kumaliza mwaka huu nafikiri shetani atakuwa na kipigo kikubwa sana kweli.
Amina, amina. Sawa, sisi watu wa Masifa Entertainment hatuna cha ziada za kuongea sasa hivi.
Yeah.
Tutasubiria kazi hiyo itoke na tutaweza kushare na watu wengine.
Ndio.
Shukrani sana kwa muda wako ndugu Joshua Promise.
Asante sana, ubarikiwe sana mtangazaji wa Masifa Entertainment. Nawapenda pia.
Asante, asante.
Okay.
Nafikiri wapenzi wa Masifa Entertainment na mashabiki ambao wanatusikiliza, huyo alikuwa ni ndugu Joshua Promise toka Marekani. Ameongea changamoto ambayo limetokea kuhusu kazi yake, na sasa hivi tunaongea na amesema baada ya nusu saa wimbo utakuwa huko tena hewani, na tunaomba wale wote ambao walikuwa maybe wamekuwa wameshauona uende wakaangalie tena wajue kuona, au wakiangalia waweze kuona maybe kitu gani wenyewe kama mashabiki wame notice kwenye wimbo, na tuweze kushare na watu wengine, tuweze kusupport wasanii wetu au vijana ambao wanafanya kazi vizuri, na ili kazi ya Mungu iweze kwenda mbele. Asante sana, tulikuwa nami hapa kwenye studio ya Masifa Entertainment kwa mara nyingine, na kama hujasubscribe channel yetu ya Masifa Entertainment, tafadhali tungekuomba uweze kusubscribe wa channel hiyo ya Masifa Entertainment na uende kulike page yetu ya Facebook Masifa Entertainment. Asanteni sana.